Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyozungumzia ibada ya hija, tukiwa tunakumbushana sheria na mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada ya hija, na vile vile tukagusa kidogo masala ya ziara, namna ya kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam unapofika Madina. Na leo kipindi chetu kitajikita katika mambo ya udhiya. Udhiya vile vile ni katika mambo ambayo yanahusiana na ibada ya hija, na leo tutajaribu kutaja baadhi ya sheria zake, kukumbusha Waislamu, kwa sababu ibada hii inaenea zaidi mpaka wasiokuwa mahujaji na wao wanaruhusiwa kuchinja. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kukumbushana ili wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaruzuku ziada basi waweze kutekeleza ibada hii adhim. Kwanza kabisa, nini udhiya? Ni nini? Wanachuoni wanatuambia udhiya ni mnyama anayechinjwa katika wale wanyama wanaofugwa, sio swala wala nyati, wanyama wanaofugwa kwa maana ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, yani wanaofugwa katika hali ya kawaida, yani katika asili yao ni kufugwa, sio wale ambao, kwa sababu kuna watu wengine wanafuga swala, wengine wanafuga mpaka simba pia anafugwa. Sasa sisi tunazungumzia wale wanyama wa kawaida ambao ndio kawaida wanadamu kuwafuga wanyama hao ambao ni ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo. Kwa hiyo udhiya ni mnyama anayechinjwa katika wanyama hawa siku ya Eid al-Adha kwa sababu ya Idi, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mnyama huyu anachinjwa kwa ajili ya Idi, lakini wakati wa kumchinja watu wanataraji kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huku unaifanyia wema familia yako na jamaa zako kwa kuwachinjia mnyama na kuwapa nyama za kuweza kusherehekea Idi, lakini hapo hapo unakuwa umefanya ibada kubwa ambayo inakupa thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na udhiya ni moja katika zile alama za Kiislamu, sha'airul Islam, ambazo zimekuja zimetajwa kisheria katika vitabu, katika kitabu cha Allah na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko aya nyingi zinazozungumzia zinazotoa ishara ya swala hili la kuchinja wanyama hawa udhiya. Aya ambayo iko wazi sana inajulikana na kila mtu ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Hii aya moja kwa moja kwa mujibu wa wanachuoni ilikuwa inazungumzia swala la udhiya, ingawa pia aya hii ina maana pana zaidi, kwa maana ni maagizo na ni amri kwamba Muislamu anapochinja hatakiwi kuchinja kwa ajili ya kitu kingine, anatakiwa achinje kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama mnyama unayemchinja ni kwa ajili ya chakula chako nyumbani kwako, lakini kitendo cha kuchinja kiwe maana yake ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna maelekezo au kuna maneno mengi na riwaya nyingi zilizopokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alifanya udhiya, alichinja udhiya. Ibn Umar anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Madina kwa muda wa miaka 10. Miaka yote 10 alikuwa akichinja udhiya, kiasi ambacho baadhi ya wanaochuoni wamelichukulia swala la kuchinja udhiya ni swala la wajibu kwa mwenye uwezo, lakini kundi kubwa la wanaochuoni limebaki kwamba udhiya ni sunnatun muakkada, Ni sunna ambayo imesisitizwa katika sheria, yani si vizuri kuiacha kama mtu uwezo wa kufanya anao. Na asili ya kuletwa ibada hii ya udhiya, kama Ibn Umar alivyotuambia, ni kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akifanya kila siku, kila mwaka. Na asili ya ibada hii ni inafanyika kwa watu waliokuwa hai. Yani mtu aliyekuwa hai ndiyo anachinja, anafanya ibada hii ya udhiya. Hii ndiyo asili ya ibada hii, kwamba wewe Mwenyezi Mungu kakupa nafasi kidogo, imefika siku ya Idi, basi ni sunna kununua mnyama ukamchinja, au kama mwenyewe unaye wa kwako unayefuga unachinja. Hii ndio asili. Ama kuwachinjia watu waliokufa, kuwafanyia udhiya, wanasema hii iko katika, inagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuwachinjia watu waliokufa ikiwa ni wanaingia katika jumla ya ndugu na jamaa ambao umewanuilia katika udhiya, kwa sababu mtu anapochinja udhiya anaruhusiwa katika nia yake kutia nia kwamba ile udhiya ni kwa ajili yake na jamaa zake, watu wa nyumbani kwake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Hapa itakuwa mchinjaji udhiya ni wewe, wewe ndiye mwenye udhiya na wewe ndio unahesabiwa kwamba umechinja udhiya, lakini thawabu zinaenea watu wote uliowatilia nia. Kwa ukisema watu wangu wa nyumbani wote, maana yake mkeo, wanao, wajukuu zako, sijui nini, wazazi wako, waliokuwa hai na waliokuwa kufa na waliokufa wote wanaingia katika jumla ya wale ambao wanaingia katika jamaa zako. Kwa hiyo ukitia nia ya kwamba udhiya hii ni kwa ajili yangu mimi na watu wangu, wanaingia na wale waliokufa. Ndio hiyo ni sehemu ya kwanza maiti anapoingia katika udhiya. Sehemu ya pili, maiti anaingiaje katika udhiya? Maiti anaingia katika udhiya kwa njia ya wasia. Inawezekana mtu kabla hajafariki yeye mwenyewe alikuwa na nia ya kufanya udhiya kwa labda mwaka ujao, lakini akajiona kwamba hali yake hana uhakika wa kuishi mpaka siku hizo, akaacha usia kwamba naacha usia kwamba katika mali yangu hii naomba ikifika siku ya Idi al-Adha nichinjiwe udhiya. Hapa itakuwa ni wajibu kuutekeleza wasia huu, kwani kama tunavyofahamu katika Uislamu kuna makemeo makali sana kwa watu wanaokwenda kinyume na usia wa ndugu zetu wanaofariki. Usia tu sharti lake huo unakubalika kisheria. Kama usia haujapingana na sheria ya Mwenyezi Mungu, basi unatakiwa kutekelezwa na wale ambao wameachiwa usia huo, na wakifanya kinyume, basi kuna makemeo makali sana ambayo yanawastahiki watu hao. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ambayo marehemu au maiti anaingia katika swala la udhiya. Sehemu ya tatu ni mtu kuamua kumchinjia mtu aliyekufa mnyama kwa ajili ya udhiya. Sema bwana, mnyama huyu mimi namchinja kwa ajili ya baba yangu, kwa maana kwamba namchinjia baba yangu, thawabu zake ziende kwa babangu marehemu. Yani ikawa ni wema tu kutoka kwa huyu mchinjaji mwenyewe, kaamua kumchinjia mmoja katika watu waliofariki. Jambo hili wanawachuoni wanasema kwamba hawaoni kizuizi cha kulizuia, kwa sababu kuchinja mnyama ni katika amali njema, na mtu akinuia thawabu za amali njema ziende kwa marehemu, kauli sahihi katika kauli za wanawachuoni ni kwamba zinafika thawabu hizo, kama ambavyo thawabu ya sadaka inafika, basi pia udhiya ni sehemu au ni aina fulani katika aina za sadaka. Ingawa jambo hili Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakulifanya kwa maana kumchinjia mnyama maalum kwa ajili ya maiti maalum, kwamba anamchinjia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndugu zake waliofariki aliwachinjia udhiya kwa maana ile ya kwanza, Kwamba amechinja udhiya akanuilia pamoja yeye pamoja na watu wake, kwa hiyo waliokuwa hai na waliokufa. Lakini kumnuilia mmoja kwamba huyu kwa ajili ya fulani, hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala maswahaba hawakulifanya hilo. Na wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndugu zake wamefariki, alikuwa na uwezo wa kumchinjia ami yake Hamza, ami yake Al-Abbas, lakini hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kuna baadhi ya ada ambazo ziko katika baadhi ya maeneo, sidhani kama kwetu hii Afrika Mashariki ada hii ipo, kwamba watu wanafanya kwamba ikifika yani maiti wao yule mwaka wa kwanza anapofariki, mwaka wake ule wa kwanza, basi wanajitahidi lazima wamfanyie udhiya. Na hili si sahihi, hili halijapokelewa kutoka kwenye mafundisho ya Uislamu. Yani kama utamchinjia tu katika hali ya kawaida, sio kwa itikadi kwamba hii ya kwanza hii sijui inaitwa udhiya ya shimo sijui, hiyo haikubaliki. Lakini kama utamchinjia tu kawaida, wanachuoni wanasema kwamba ukinuia thawabu zifike kwa huyo zinafika. Lakini njia bora na rahisi kabisa ni ile ya kuwajumuisha katika udhiya yako unayoichinja wewe mwenyewe. Wewe unanunua udhiya yako kwa ajili yako wewe mwenyewe, na wakati wa kuchinja unatia nia kwamba udhiya hii ni mimi, ni ya kwangu mimi na watu wangu. Kwa hiyo wanaingia watu wote uliowataja na ambao hukuwataja. Kwa hiyo hiyo ni bora, kwa sababu jamaa zako wewe ni wengi. Katika swala la kuwachinjia, sidhani kama una uwezo wa kuwachinjia watu wote. Na kwa vyovyote vile uwezo wako utakuwa ni kuwachinjia wachache, kwa maana kila mmoja mnyama wake. Lakini utakapotia nia tu, yani mnyama yule yule mmoja au wawili watatu unaowachinja wewe mwenyewe ziwaenee familia yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuzieneza thawabu kwa waja wake hata kama amali ni ndogo. Kwa hiyo njia bora na njia ambayo ni nzuri zaidi ni kuchinja kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe na kutia nia na jamaa zako nao wapate thawabu. Kwa hiyo jamaa zako wote insha Allah watapata thawabu. Jambo jingine ambalo ni muhimu kulizungumzia katika swala la udhiya ni sharti zinazotakiwa zikamilike ili mtu aweze kukubaliwa udhiya yake. Yani udhiya iambiwe kwamba hii udhiya imechinjwa iko sahihi kisheria, kuna masharti yanatakiwa yakamilike. Kwanza kabisa, sharti hizi katika wanyama, inatakiwa wanyama hao wawe ni katika wanyama wale wa kufugwa wale. Lugha ya kimadrasa tulikuwa tunaita wanyama hoa. Nao ni ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Sharti ya pili ni mnyama afikie umri uliotajwa katika sheria. Umri uliotajwa katika sheria wanasema ni katika kondoo awe ni jadha au thania, katika wanyama wengine wasiokuwa kondoo. Tutaeleza jadha ni nini na thania ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili anasema, la tadhbahu illa musinna, msichinje mnyama katika udhiya isipokuwa mnyama awe musinna. Illa an ta'assara alaikum fadhbahu jadha min adh-dha'ni, ila akiwa ni vigumu kumpata huyo musinna, basi chinjeni jadha katika kondoo. Walmusinna, anatoa maelezo sa shekhe, walmusinna na musinna athania fama faukaha, ni yule mnyama anaitwa thania na zaidi yake. Waljadhaa ma duna dhalik, jadhaa ni chini ya thania. Fathaniyu min alibili ma tamma lahu 5 sinin, mnyama anaitwa thania katika ngamia ni yule ambaye amekamilisha miaka 5. Kwa hiyo kwenye ngamia mnyama anayeitwa thania ni yule aliyefikisha miaka 5. Wathaniyu min albaqar, Na katika ng'ombe thaniyu ni yule ambaye tamma lahu sanatan, amekamilisha miaka miwili. Wathaniyu min alghanam, na thaniyu katika mbuzi na kondoo, ma tamma lahu sana, ni yule ambaye amekamilisha mwaka mmoja. Kwa hiyo mchinjaji hapa unatakiwa waljadhu ma tamma lahu nisfu sana, na jadhu ni kondoo aliyefikisha nusu mwaka. Fala tasihu tadhhiya bima duna thaniyi min alibil, haisihi kuchinja udhiya chini ya thani, yani chini ya ngamia aliyefikisha miaka 5, walbaqar, na chini ya ng'ombe wa miaka 2, walmaaz, na chini ya mbuzi wa mwaka mmoja, wala bima duna aljadha min aldhani, wala chini ya kondoo wa miezi 6. Unapochinja udhiya, hili sharti liangalie vizuri sana. Kama utaamua kuchinja ngamia, basi unatakiwa ngamia wako utakayemchinja asiwe chini ya miaka 5. Huyo ndio thania aliyetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama utaamua kuchinja ng'ombe, basi ng'ombe huyo asiwe chini ya miaka 2. Huyo ndio thania vile vile katika ng'ombe. Kama ni mbuzi, basi asiwe chini ya mwaka mmoja. Kondoo ndio unaweza ukachinja chini ya mwaka mmoja, lakini asiwe chini ya miezi 6. Kwa hiyo kondoo kuanzia miezi 6 anafaa kuchinja, mbuzi kuanzia mwaka anafaa kuchinja, ng'ombe kuanzia miaka 2 anafaa kuchinja, ngamia kuanzia miaka 5 anafaa kuchinja. Unaweza ukachinja zaidi ya miaka hiyo, lakini sio chini ya miaka hiyo. Hili ni sharti muhimu sana, kwa sababu mara nyingi watu wanapotaka kuchinja, mtu anaenda kununua tu mbuzi, anakuja anachinja, wala hajui mbuzi huyu umri wake ni umri gani. Sasa utakuwa unachinja kitu alafu kwa Mwenyezi Mungu huna kitu, kwa sababu kweli itakuwa ni hasara kubwa sana. Sharti la tatu linalohusu wanyama, an takuna khaliyatun min aluyubi almani'a min alijza, ni kuwa mnyama ameepukana na zile aibu zinazotia kasoro ule utoshelezaji wa mnyama mwenyewe katika udhiya. Kuna mnyama ili atosheleze anatakiwa, yani atosheleze, afai kuchinjwa katika udhiya. Ukitolea umri, kuna sifa nyingine, yani sifa zenyewe ni kuepukana na aibu hizi zitakazotajwa. Mnyama akiwa hana aibu hizi zitakazotajwa, basi mnyama huyo atakuwa anafaa kuchinjwa katika udhiya. Kwanza kabisa, al-awarul bayyin ni chongo iliyokuwa wazi. Yani mnyama ana chongo, chongo ambayo inaonekana, ikionekana ukimwangalia tunajua huyu ana chongo. Lakini inawezekana ana chongo lakini haiko wazi, kwa maana kwamba mnyama jicho moja haoni, lakini jicho halikuharibika. Ukiliangalia macho yake mawili yote yako sawa, huyu hana neno. Lakini chongo ikiwa wazi, kwa maana kwamba ukimwona unajua ana chongo, jicho pengine limeziba au liko katika hali ambayo kabisa mtu akiona anajua huyu ana chongo, huyu hatofaa. Almaradhul bayyin, vile vile maradhi yaliyokuwa wazi, yani mnyama anaumwa mpaka kila mmoja ukimwona tu unajua kwamba huyu mnyama anaumwa. Mnyama anaweza akaumwa, lakini ikawa mtu si rahisi kujua, yani ugonjwa hauko wazi, kuta mnyama kanenepa vizuri na nini, lakini kumbe kuna ugonjwa fulani anao. Kwa hiyo mnyama ambaye ugonjwa wake uko wazi umedhihiri, wa huwa alladhi tadhhar a'radhuhu ala albahima, ni ugonjwa ambao zile alama zake, dalili zake zinadhihiri kwa yule mnyama, kama vile homa ambayo inamfanya asiende malishoni, inamfanya asisikie ladha ya kula, au akawa na ugonjwa wa ngozi ambao uko wazi, ambao hata nyama zake mtu anajisikia tabu kuzila, zinaharibika, au majeraha makubwa au jeraha kubwa ambalo linaathiri siha yake, linaathiri afya yake huyo mnyama. Magonjwa ya namna hii ambayo yako wazi, yanaonekana tena yanaathiri, yana athari katika hali ya maisha ya mnyama huyo, basi mnyama huyo atakuwa haruhusiwi kuchinjwa. Al-arajul bayyin. Al-arajul bayyin, yani ulemavu uliokuwa wazi.
Kuna wanyama wanakuwa na ulemavu ambao uko wazi, pengine ukuta mguu mmoja umekatwa, umekatika kabisa, anaguchia, au haukukatika lakini anaguchia kiasi ambacho yani wewe unamuona kabisa kwamba huyu ana na wanasema kwamba ni al-arajul bayyin, ni ule ulemavu ambao unamzuia yule mnyama asitembee, yani utembeaji wa kawaida. Alhuzalu almuzili lilmukh, ukondaji unaoondosha ile mukh, ile kitu inayopatikana kwenye mifupa ile. Kwenye mifupa ndani kule kunakuwa na kitu fulani, hata watu wakila wanajaribu kufyonza ile. Sasa mnyama aweza akakonda mpaka ile ikapotea. Mnyama wa namna hii vile vile hatofaa kuliwa katika udhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa katika wanyama gani ambao wanafaa kuchinja, akazungumza hizo aibu kwamba mnyama ambaye atakuwa ameepukana na aibu hizi, basi mnyama huyo atakuwa anafaa kuchinjwa akiepukana na aibu hizo zilizotajwa. Naam, aibu hizi nne, kuna aibu nyingine zinaunganishwa na hizo zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, Mtume ametaja chongo lakini hakutaja kipofu. Kwa maana hiyo mnyama akiwa kipofu, je, hukumu yake ni nini? Sasa kama alikuwa na jicho moja tu ameambiwa hatoshi, hafai. Je, akiwa na chongo kabisa, huyu ni hafai moja kwa moja. Huyu kwamba haoni kwa macho yake yote mawili, huyu hafai. Mnyama ambaye amelala, yani hana uwezo wa kutembea kabisa kwa sababu yoyote ile, hata kama miguu yake anayo, mpaka atakapoweza kutembea. Vile vile mnyama ambaye anazaa, ambaye uzazi wake umekuwa mgumu kiasi ambacho yani yuko katika hali ngumu, yani bado anapambana na swala la kuzaa, huyo mpaka uzazi wake utakapomalizika akiwa yuko amekaa vizuri ndo anaweza kufaa. Naam. Na mnyama ambaye anashindwa kutembea kwa sababu ya ugonjwa wote, au mnyama ambaye amekatwa moja ya mguu wake au mkono wake, hizi zinarudia kule kule zile alizozitaja Mtume. Na Mtume kawaida ni kwamba anapozungumza maneno yake yanakuwa mafupi, lakini yanaenea kila kitu. Wewe hata ukijifanya unajaribu kutafuta vitu vingine kuviongezea, unajikuta unatembea mle mle ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita. Sheikh hapa kajitahidi kutaja baadhi ya aibu ambazo zinaunganishwa na zile, lakini ukiangalia zinaingia chini ya zile zile moja kwa moja. Sharti la nne, antakuna malikan lilmudahi, yani huyo mnyama awe ni milk lilmudahi, awe ni anamilikiwa na yule anayechinja. Yani mtu kama unataka kuchinja udhiya, hakikisha mnyama ni wako, ni wako ima mwenyewe ni wako unamfuga tokea hapo, au ni wako kwa maana umemnunua, au ni wako kwa maana kwa njia yoyote ile umempata amekuwa milki yako, au umepewa ruhusa ya kuchinja na sheria, yani sheria imekupa ruhusa ya kumchinja huyo mnyama, kumfanya udhiya, kama vile kwamba mtu kuna wanyama ambao ni kwa ajili ya nchi, na wewe ni rais wa nchi hiyo, hao wanyama wewe si wako, lakini kwa mujibu wa sheria wewe ruhusa unayo ya kuamua. Kwa hiyo unaweza hata wewe unaweza ukachinja udhiya kutokana na hao wanyama. Au mtu akapewa ruhusa na mtawala kama hivyo kwamba rais, kuna wanyama wa nchi ambao yeye ana ruhusa ya kuwachinja kisheria, akampa mtu mwingine ruhusa kuchinja. Au mtu anamiliki wanyama wa kwake akampa mtu mwingine ruhusa Kwamba achinje udhiya katika wanyama wale. Zote hizi ni ruhusa ambazo mtu akipewa anaweza akachinja mnyama katika udhiya. Lakini kipengele hiki ni kipengele cha umiliki. Kwa hiyo umiliki au kupewa ruhusa na wale wanaomiliki. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya ni baadhi tu ya masharti ya wanyama ambao wanatakiwa kuchinjwa katika udhiya, na insha Allah bado sharti hazijaisha, tutazikamilisha huko mbele ili tuweze kuchinja wanyama wetu tukiwa katika mazingira mazuri. Tukutane katika kipindi kijacho. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.